Mtazamaji kote pale ulipo, siku yako inakwenda vyema. Jina langu mimi naitwa Mwalimu Baxtone, na katika kipindi cha leo hapa basi nataka tuweze kujifunza mambo kadhaa kuhusiana na mbinu za kujifunza na kufunza Kiswahili katika shule za upili. Silabasi ya Kiswahili ya mtaala wa Kiswahili kwa maana ya ile ya KNEC pamoja na taasisi ya elimu nchini imeweza kutoa mbinu nne za kuweza kujifunza Kiswahili na kufunza Kiswahili hapa shuleni. Hizo mbinu huwa ni kusoma, hizo ni mbinu za kusoma, kuandika pamoja na kusikia na kuongea. Mpenzi mtazamaji, mbinu hizi nne ambazo zimekwisha kuidhinishwa kama mbinu za kujifunza Kiswahili ni mbinu ambazo kwa namna moja ama nyingine tukiweza kufuatilia utakuta kwamba huenda tusipate chochote katika shule za upili. Ujue kwamba mwalimu na mwanafunzi nazungumza na wawe katika kipindi cha leo. Kuna mbinu ambazo mimi hutumia katika darasa langu pamoja na wanafunzi wangu hapa, kwamba kuna mbinu mbalimbali za kujifunza Kiswahili. Mwalimu, hapo ulipo, nataka nianze na wewe uweze kujua ni mbinu gani hasa hizi ambazo unaweza kutumia katika kuhakikisha kwamba wanafunzi wako pale darasani wanaweza kupata alama za juu tena zaidi. Mwalimu, uweze kujua kwamba si kila mara unajua kila kitu. Utakuwa unaingia darasani pale na kuna mwanafunzi ambaye anajua zaidi ya unavyojua wewe. Jambo la kwanza mwalimu, nataka uweze kutumia mbinu moja hii. Mbinu moja ambayo mwalimu nataka uweze kutumia ni kwamba teua viranja wa Kiswahili. Nataka uweze kuteua viranja ambao watakuwa wanasimamia watakaokuwa wakisimamia Kiswahili. Na viranja hao uhakikishe kwamba ni viranja wane. Viranja hawa mwalimu uhakikishe ni viranja wane. Kwanza, wa kwanza asimamie kitu cha kwanza, pili, tatu mpaka nne. Jukumu lao hasa kama mwalimu, kama walimu, kwa sababu viranja hawa watakuwa wanafanya kazi ya mwalimu, jukumu lao hasa ni gani? Kwa kudokeza tu, jukumu la viranja hawa itakuwa ni kuweza kuwaelekeza wale wanafunzi wengine. Na ukitaka kuwateua wale viranja wana, hakikisha ni wale ambao wanapenda Kiswahili, wanakizungumza Kiswahili, na muhimu zaidi ni wale ambao wanapita Kiswahili. Kwa hivyo mwalimu, hakikisha kwamba unateua viranja wa Kiswahili. Isiwe tu kwamba pale darasani una kiranja tu wa darasa ambaye huenda asikufae katika lugha ya Kiswahili. Pili, mwalimu, nataka uweze kuteua vikundi. Kuwa na vikundi ambavyo vitakuwa vinajadili mada mbalimbali. Ukiwa na mada yoyote ile, kwa mfano kama ni mada ya vitenzi, si lazima mwalimu uje kila mara pale ubaoni uweze kufunza kuhusiana na vitenzi. Ukasema kwamba kitenzi ni nini, kisha ukaanza kutaja aina za vitenzi. Huo ni ukariri. Hakikisha unawateua wanafunzi, na katika kila kikundi mwalimu uhakikishe kwamba katika kila kikundi kuna yule ambaye anawaelekeza wanafunzi pale, wawe na matini yao, wajadiliane wao wenyewe. Itakapofika mwisho wa somo, dakika 5 zikiwa zimebakia, mwalimu uhakikishe kwamba unauliza ni sehemu gani katika maswali katika somo lako wanafunzi hawajakuwa wameelewa kidogo. Utakuwa unapiga hatua ambazo ni za kufaa. Tatu, hakikisha kwamba silabasi wanafunzi wako wanaijua. Hakikisha kwamba wanafunzi wako wanajua silabasi ya lugha ya Kiswahili. Pakiwa na uwezekano, hakikisha kwamba silabasi hii, nakala za silabasi ya KNEC, hakikisha kwamba wanafunzi wako wanapata kujua ni nini hasa wanatarajiwa. Kisha una silabasi. Haitakii kwamba mwalimu anafunza na kutaini vipengele ambavyo haviko kwenye silabasi. Ine mwalimu, nazungumza nao, hakikisha kwamba katika darasa lako unaandaa mashindano ya lugha. Na mashindano ya lugha, unajua kwamba katika shule za upili vijana, ukiwemo nazungumzia hapa wavulana na wasichana, hupenda sana mashindano. Waweke katika mashindano, wape tuzo kidogo hapa na pale. Kwa mfano mimi hapa shuleni huweza kutumia wakati wa somo la Kiswahili, tuseme kwa mfano kama ni saa 8 mpaka saa 8:40 na hakuna mvua pale nje, na hakikisha kwamba tunakwenda uwanjani na waweka wale wanafunzi wangu katika vikundi kadhaa kadhaa, kisha nawaambia waweze kujiuliza maswali. Yule ambaye atakuwa anakosa katika kikundi fulani atakuwa anaadhibiwa kwa namna moja ama nyingine, na wale wanachama wa kikundi chake, itakuwa ni vizuri zaidi. Na yule ambaye atakuwa anauliza ile swali atakuwa analijibu na yule Shaka atakuwa analijibu na kujua mada hiyo. Mwalimu uweze pia kutumia maswali ya mitihani. Hakikisha kwamba mwanafunzi waweze kujua maswali yaliyowahi kutainiwa kutokana na mada fulani ambayo unafunza. Isiwe tu unafunza na kesho yake wanafunzi wanakuja kufanya mtihani, utakuwa umewatayarisha vilivyo. Nne, sita, kunradhi mwalimu, unapofika darasani wakati mwingine hakikisha kwamba wanafunzi wako wanakaa kimya kimya, wanajisomea wenyewe. Wewe kaa pale, kwa yule ambaye atakuwa na jambo ya kukuuliza wewe, atakuwa ananyanyua mkono wake, kisha unaenda kumhudumia. Si kila mara unakwenda pale ubaoni na kwenda kuweza kuhutubia kuhusiana na mada fulani. Kwa hivyo mwalimu, hakikisha unafanya jambo hilo. Na mwisho kabisa kwa mwalimu, basi nataka uweze kujua kwamba ni vizuri tena zaidi uweze kuwapa motisha wale wanafunzi kwamba somo la Kiswahili ni somo rahisi na ni somo ambalo litakuwa lina huwa tunasema kwamba ni la kuboost alama za mwanafunzi katika mtihani. Sasa mwanafunzi, nataka nije kwako tuweze kuzungumzia mambo mbalimbali, mikakati mbalimbali ambayo unatakiwa kutumia wewe kama mwanafunzi. Mikakati ya mwanafunzi, kuna mikakati ambayo napendekeza wanafunzi watumie. Kwanza, iwapo mwanafunzi hapo ulipo unataka kupita Kiswahili, siri ya kupita Kiswahili mwanzo ni kujiamini. Ukitaka kupita Kiswahili mwanzo jiamini. Pili, uweze kujituma. Hakikisha kwamba unajituma ili kupita Kiswahili. Wengine wenu wamekuwa wakidharau Kiswahili na kusema kwamba somo la Kiswahili ni somo ambalo kidogo hutakiwi kusoma. Naweza kukuhakikishia kwamba Kiswahili ukisoma utapita. Na hivyo ni kusema kwamba usiposoma Kiswahili bila shaka utakuwa unafeli mtihani wako. Kwa hivyo hakikisha unajituma na kujiamini, na uhakikishe kwamba unaionea fahari. Onea fahari lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo unatakiwa kuonea fahari. Onea fahari lugha ya Kiswahili, hakikisha kwamba unajituma na kuonea fahari lugha ya Kiswahili. Na nne, na hili nadhani ni la muhimu zaidi mwanafunzi pale ulipo, ni kwamba hakikisha unapokuwa darasani uliza maswali. Uliza mwalimu wako maswali. Usije kwamba mwalimu amekwisha kuzungumzia mada fulani na hujaelewa na mwalimu unamruhusu atoke tu pale na hujamuuliza maswali. Unaweza kumuuliza maswali mwalimu kupitia kwenye makaratasi za mitihani iliyopita, pamoja na kuuliza wenzako. Fanya utafiti. Mbinu nyingine kufanya utafiti. Fanya utafiti. Fanya utafiti kuhusiana na mada fulani fulani ambayo mwalimu amekuwa amepitia pale darasani. Na mwisho kabisa, mbinu ambayo nakupa hapa mwanafunzi uweze kutumia ni kwamba hakikisha unafanya kazi ya mwalimu. Fanya kazi ya mwalimu. Fanya kazi ya mwalimu. Naposema fanya kazi ya mwalimu, mwalimu akikupa uende uandike matini kuhusiana na maana ya fasihi simulizi kwa mfano, hakikisha unafanya hiyo kazi bila uzembe, na uhakikishe kwamba kile kitabu chako umekwisha kutia jalada, isije kwamba kitabu chenyewe kinararuka. Hakikisha unaweka kitabu chako katika hali ya sawa. Kama kuna kazi ambayo mwalimu amekwisha kupeana pale, kisha unafanya, itakuwa ni tena vizuri zaidi. Kwa hivyo tumekwisha kuangazia mbinu za kujifunza na kufunza lugha ya Kiswahili katika shule za upili hapa nchini Kenya. Ni hayo tu kwa sasa. Jina langu naitwa Mwalimu Baxtone.